Baada ya utafiti wa mpango wa kujifunza elimu wa mkoa katika eneo ya Afrika Mashariki, ilibainika kuwa vijana wengi hawana njia mwafaka ya kutatua matatizo yao. Kenya imeongoza kwa asilimia 43, Tanzania ikifuata kwa asilimia 35, Zanzibar asilimia 26 na mwisho Uganda na asilimia 18. David Manyolo ambaye ni mwalimu wa sheria alikashifu malezi ya mjini akisema watoto wa mjini hulelewa na vijakazi huku kila jambo wakifanyiwa. Aidha, Manyolo alisifu watoto wanaolelewa mashambani na kusisitiza wanapata mafunzo ya kutosha katika upishi, usafi wa nyumba na pia wana uwezo wa kutatua matatizo yanayowakumba.
Community has got up a nanny. The nanny washes the clothes, the nanny makes the bed, the nanny does all the chores. Child is clueless about life issues. But when you go to the child from somewhere in Mwingi, somewhere in Makueni, the deep part of Kitise, Kathonzweni, you go to somewhere in Nyanza, and you go somewhere to places like Western Kenya, you will get a girl who only needs to tweak their knowledge to application to the sophistication of town. Like when it comes to concepts of hygiene, the girl is sharp. It's only tweaking it to fit the urban setup. Life skills don't come, they must be practical.
Mary Nderitu, meneja wa taasisi ya TVET, alisema changamoto za vijana wengi ni kutojua njia mwafaka ya kutatua matatizo yao. Aidha, Nderitu alisema uwezo wa kufanya maamuzi huanzia umri mdogo na jinsi walivyokuzwa.
How the background, where they come from, maybe they were not nurtured well. And also there are so many trending issues, especially with the youths. Yeah, so many challenges that the youths are facing, and at times it becomes it's so hard for them to solve the problems.
Wa watoto wachanga Mary Mutunga alisema kuwa watoto wanapaswa kufunzwa mafunzo yanayowawezesha kutambua matatizo yanayowakumba na kuelewa jinsi ya kutatua matatizo hayo.
Kuwa rafiki wa mtoto, mfundishe vizuri leo, kesho, kesho kutwa atapata.
Wazazi wengi wanaaminika kutotekeleza jukumu lao la uzazi punde watoto wanaingia katika masomo ya juu. Irene Mukule ambaye ni mwanafunzi wa vyombo vya habari alisema vijana wengi hupenda sana kuiga yanayofanywa na wenzao na wanapopata matatizo wanatumia mitandao kupata suluhisho mbali sio kuzungumza na wazazi wao.
Pata mwenzake anafanya hili, anajipata due to the peer pressure, amejiingiza ndani, na akipata amejiingiza, kujitoa ni ngumu.
Shedrack Katua, Undugu TV.